Rika manda roko shakaramakuria basekerese. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Umetupa tena kibali asubuhi ya leo, tumeona nguvu zako na utukufu wako wa ajabu. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza kwa uweza na nguvu zako za ajabu sana. Umekuwa mwema na mwaminifu sana kwetu na watoto wako tumeona nguvu zako tena Bwana ukituamsha. Utukufu umekuwa ni mkuu sana katikati yetu. Asante Yesu, hata pale tulipokuwa hatuna nguvu umetushindia. Hata pale walipotushambulia majira ya usiku umetuponya. Hata pale walipotushika wewe umetusaidia, tumeponyoka. Hata walipotuma mishale, wewe Yesu umekuwa mwema, mishale haikutupata. Ni nani aliye kama wewe, Baba yetu mwema, Mfalme? Tunakutukuza kwa sababu tumeona nguvu zako asubuhi ya leo na utukufu wako. Wanao tumeshuka mbele zako tena kwa rehema nyingi, tukiomba rehema sana katikati ya hatima ya maisha yetu. Sisi ni wakosaji Baba, tumekosa mara nyingi, tumejikwaa na mara nyingi tumekuacha, lakini asubuhi ya leo tumeisikia sauti yako ya kwamba wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema, unarehemu kizazi cha tatu na kizazi cha nne cha wakuaminio. Nasi Baba tumeshuka mbele zako tukiomba rehema zako zilizokuu juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, asante kwa sababu mkono wako upo kwa ajili ya kutusaidia. Mkono wako umedhihirika, mkono wako umekuwa mkono mkuu. Nasi asubuhi ya leo tunahitaji mkono wako wenye nguvu ukatusimamishe watumishi wako na wajuri wako. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya wewe wa kutusaidia. Ni wewe peke yako wa kutushika mkono, ni wewe peke yako wa kutuinua, ni wewe peke yako wa kutusimamisha, ni wewe peke yako wa kutufikisha kwenye hatima. Kanda ramando roko shanda ramakoria. Shukuru Mungu, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Fungua kinywa chako na mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie Yesu asante. Ramando roko shanda ramando roko shaka rekanda ramando roko riamasika. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Tamka, tamka, tamka mbele za Bwana. Kuna neema, kuna nguvu, kuna utukufu wa ajabu saa hii unatembea. Kuna nguvu ya Mungu ya ajabu saa hii inatenda kazi. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Rikanda ramando roko shanda ramando rokota reka baba sanda ramakoria basika yamando roko riamanda ramanda ramanda saka rekanda ramando roko shakata. Ninaona nguvu ya Mungu ikitenda kazi sahihi na uwezo wa kimungu ukidhihirika katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. My Jesus, my glory. Wakati ninasikia sauti asubuhi ya leo, ninasikia sauti ya Mungu kwa namna ya ajabu sana. Inawezekana unapita kwenye changamoto na unatamani Mungu afanye jambo kubwa asubuhi ya leo. Umeteseka kwa miaka mingi na huo ugonjwa, umeteseka kwa muda mrefu na hiyo hatima yako ikiwa imeharibika, kazi zako zikiwa zimefunga na kila kitu ikiwa imeharibika, na unapita mahali ambako unahitaji tusimame pamoja na wewe na maombi. Ninaomba chukua namba hiyo ya WhatsApp ya 0679 645759, na kama uko nje ya nchi anza +255. Save namba hiyo, lakini pia nitumie, niambie changamoto iko wapi na tutasimama pamoja, tutaomba. Lakini chukua hatua, share maombi haya, peleka kwa rafiki yako na jamaa yako, popote pale alipo, utaona mkono wa Mungu ukimsaidia na mkono wa Mungu ukigusa maelfu ya watu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kila siku asubuhi, kila siku asubuhi weka agano la kusimama na dhabihu, la kusimama na sadaka maalum. Kumbuka watu wengi wanaomba, lakini watu wengi ni wavivu kwenye kusimama na neno la Mungu, kwenye kutoa sadaka. Na nataka nikwambie, maombi ya kuomba bila sadaka hauwezi kupata matokeo.
Ifike mahali mwambie Baba, nasimama na sadaka hii. Utaona vile ambavyo sadaka hii inaenda kuleta udhihirisho na neema kubwa sana ambayo hujawahi kuiona. Kamata sadaka yako na itume kwenye 0756 934 903. Hii ni namba ya Vodacom ya M-Pesa, na utamuona Mungu kwa namna ya ajabu akidhihirika kwa namna kubwa sana. Neema ya Kristo ni kubwa sana. Mkono wa Mungu uko tayari kutuokoa, kuponya maelfu na kudhihirisha nguvu zake. Na Bwana ametupa kibali na ametupa upendeleo. Tuone neema ya asubuhi ya leo. Sadaka yako ya asubuhi inafungua milango mikubwa. Risandaramandoroko shaka. Ninasikia Mungu akiniambia asubuhi ya leo anayo neema kubwa ambayo anataka kuiachilia. Neema hii ni neema kubwa, itakusogeza, utapiga hatua na utaenda kwenye viwango vikubwa kupitia maombi haya makubwa sana. Asubuhi ya leo naisikia neema kubwa sana. Hii ni baraka ya asubuhi, hii ni baraka ya asubuhi, hii ni baraka ya asubuhi. Wakati ninaomba nikasikia Mungu ananiambia tunazihitaji baraka za asubuhi. Tunazihitaji baraka za asubuhi. Kwa sababu kwa nini tunazihitaji baraka za asubuhi? Baraka za asubuhi ndizo zilizoamliwa kuifungua asubuhi, na asubuhi yako ikawa ni asubuhi ya baraka, ikawa ni asubuhi ya neema. Kwa nini tunahitaji baraka za asubuhi? Kwa sababu kwenye baraka za asubuhi, majira ya usiku ndipo wachawi wanapambana kuua ndoto za watu, kumaliza maisha ya watu. Umetoka usiku, umeota mandoto mabaya, umepambana na wanatamani kukuangusha. Sasa usipotamkiwa neno la baraka kila siku asubuhi, unafikiri utatokaje hapo? Unafikiri utaendaje? Unafikiri utafikaje kwenye ndoto zako? Huwezi kufikia ndoto zako mpaka ufike mahali usimame. Unaona? Mpaka ufike mahali usimame, umwambie Baba, ujitamkie maneno ya baraka. Umeona? Hao wakati mwingine tunasema matamko ya asubuhi. Unajitamkia, unatamka maneno. Ukisoma vizuri kwenye Zaburi ya 86, unaona? Zaburi ya 86 mstari wa 16 na wa 17. Sikiliza hili andiko. Zaburi 86 mstari wa 16 na 17, Biblia inasemaje? Unielekee na kunifadhili mimi, mpe mtumishi wako nguvu zako, umwokoe mwana wa mjakazi wako. Anasema hivi, unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa. Umesikia? Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Umesikia? Unifanyie ishara ya wema, umeona? Wanichukiao waione na kuaibishwa. Maana unaweza kuona Daudi anakutana na chuki, anakutana na mapambano. Kuna watu wanakuchukia, kuna watu watamani ufike kwenye ndoto, hawatamani ufike kwenye neema. Kila siku wanapigana na wewe ili wakuangushe, wanapambana na wewe ili uishie njiani. Hii ndio vita kubwa tunayokutana nayo leo. Watu wengi hawataki maendeleo ya watu, wanatamani watu wanapoinuka waanguke. Sasa Daudi anasema hivi, unifanyie ishara ya wema, umeona, nao wanayonichukia waione na kuaibishwa. Umeona, yani kuna matamko natakiwa uyatamke. Anasema unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa. Umeona? Anasema Mungu, naomba unifanyie ishara ya wema, maana alijua kuna wanaomchukia. Anajitamkia baraka, anaomba ishara ya wema. Umeona? Hii kwa lugha nyingine tunasema wema wa asubuhi. Umeelewa? Wema wa asubuhi. Lazima umwambie Mungu, naomba unitendee jambo jema. Kila siku asubuhi unapoamka unatamka wema wa asubuhi, wema wa asubuhi, wema wa asubuhi, wema wa asubuhi. Mungu anakutendea mambo mema ambayo kwa akili ya kawaida ulikuwa uyaamini kama yatatokea, kwa akili ya kawaida ulikuwa uamini kama yatakuwa, lakini kuna wema wa asubuhi. Huo wema wa asubuhi ukija juu yako, kuna vitu vinaanza kubadilika. Kuna baraka ya asubuhi inaanza kutenda kazi. Kuna nguvu ya asubuhi inaanza kutenda kazi. Kumbuka, wanaopambana na wewe ni wengi, wanaotaka kuangusha ni wengi, wanaotaka kuharibu ndoto zako ni wengi, lakini Mungu ananionyesha kwamba kuna wema wa asubuhi Mungu anakwenda kuachilia kwako katika jina la Yesu Kristo. Huwezi ukaleta mema kwako Kama ndani yako una moyo wa kutoa. Watu wengi hawana moyo wa utoaji. Umeelewa? Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia Ibrahim, leta mtoto wako wa kwanza, mpeleke wapi? Mpeleke mlimani. Umeona? Ibrahim hakujiuliza kwamba mimi sina sadaka. Yeye alibeba mtoto wake na kumpeleka katika mlima. Alipofika pale, Mungu akamwambia, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, mwana pekee katika kubariki nimekubariki, na kukuzidisha nimefanya, nimekuzidisha. Umeelewa? Lakini unaweza kuona kama Ibrahimu angekataa kutoa sadaka, nini kingetokea? Wewe unataka uone wema wa asubuhi, unataka Mungu akutendee wema. Umeona? Unataka Mungu akutendee wema, lakini ndani yako wewe huna hata moyo wa kutoa. Mungu kuna vitu anakujaribu, lazima uchukue sadaka kila siku asubuhi. Unamwambia Mungu, naomba sadaka hii niipande kwenye madhabahu yako, wema wako uje juu yangu. Unapouita wema wa asubuhi, kuna shangaa mambo mema yanaanza kukuandama, mambo mazuri yanaanza kuandama, vitu vizuri vinaanza kuandama, mafanikio yanaanza kuandama. Naomba wewe ambaye ndani yako moyo wako sio mzito, uchukue sadaka yako na uikamate kabisa, na wakati naomba uinue hiyo sadaka, tamka maneno, sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nimesimama mbele zako kama mtumishi wako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu nimeona nguvu zako na kuona utukufu wako. Ninahitaji wema wako asubuhi ya leo, na mikononi mwangu nimebeba sadaka. E Mungu uliye hai, pitia sadaka hii nifungulie wema wa asubuhi katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba mema yaniandame, baraka nzuri ziniandae, neema ya Bwana uniandame, utukufu wa Bwana uniandame katika jina la Yesu Kristo. Ramando robosaka, ninatamka katika jina la Yesu, wema wa Bwana utembee na wewe, wema wa Kristo utembee na wewe, kila mahali upate mema, mema ya kuandame, baraka zikuandame, mambo mema ya kuandame katika jina la Yesu. Ramando roshakarabasika, ninatangaza kwa mamlaka ya jina Yesu juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya kijana huyu, katika jina Yesu. Wema wa Bwana usimwache, wema wa Bwana usimwache, wema wako mwandame katika jina Yesu. Mambo mema mwandame, mambo mema mwandae Baba, yang'oe mabaya yote yaliyo mbele yake, mambo mema mwandae, mkutanishe na wateja huko kazini, kazi zifunguke, kutanishe na neema, kutanishe na utukufu, kutanishe na watu wazuri, watu wenye neema, watu wenye ndoto, watu wenye baraka, watu wenye kufanikiwa katika jina Yesu Kristo. Baba, wema wa Jehova uwe juu ya binti huyu, juu ya mama huyu, juu ya kijana huyu, haone wema wako, haone wema wako katika jina Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana wema wako umeudhirika kwa ajili ya mtumishi wako. Sifa na utukufu na heshima nazirudisha kwako katika jina Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Nataka uchukue sadaka hii, panda kwenye namba ya Vodacom, na ukimaliza kupanda sadaka, naomba unitumie sadaka hiyo kwenye namba hiyo ya WhatsApp, nijulishe sadaka yako na tamka wema ambao unatamani ukuandame, nasi tutakuombea na Mungu ataenda kutenda mambo makuu sana. Nikutakie siku njema, lakini ukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania. Ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Shalom, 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 shalom.